Tumshangilie Bwana Yesu jioni ya leo tena. Mungu ametupa neema tena jioni hii kukutana mahali hapa, sio kwa sababu ya desturi tu, lakini kwa sababu ya neema yake. Haleluya! Ni neema tena Mungu ametupa katika kipindi hichi mahali hapa, katika anga hili, katika eneo hili, ili kulitia na kulihimidi jina lake. Haleluya!
Amen.
Mungu wetu ni Mungu wa upendo, ni Mungu anayetupenda. Ameleta mambo haya kwa ajili ya ulinzi wake, kwa ajili ya kutusikizisha sauti yake, ili tusikie sauti yake, na pengine tunaweza tukawa na maamuzi ya kumsogelea na kumtumaini. Bwana Yesu asifiwe sana. Ufalme wa Mungu ni kama ufalme mwingine ambao unaonekana unavyoenea duniani. Ni ufalme ambao unatumia pia kampeni kuwapata wale waumini ama wanachama wake. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo mahali popote ulipo, unawezekana ukawa unajifahamu kabisa wewe ni mwanachama wa chama gani, wewe ni mwanachama wa chama kipi, wa nuru ama wa giza. Haleluya. Kwa hiyo hata shetani pia anatumia namna mbalimbali ya kuweza kueneza ufalme wake au kueneza chama chake.
Oh yes.
Lakini chama chake, nataka nikwambia wazi, chama chake ni cha kuwapeleka watu jehanamu. Lakini chama cha Mungu cha Yesu Kristo ni cha kuwapeleka watu kwenye mbingu mpya na nchi mpya, maana katika uzima wa milele.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo mahali popote unaweza kujitambua kabisa.
Yes.
Kama umempokea Yesu Kristo kama Bwana Mwokozi wa maisha yako, maana yake umeukubali huo ufalme, umekubali chama hicho, chama cha nuru. Lakini kama haujamkubali Yesu Kristo, haujatangaza na kumkana shetani ya kwamba haumtaki tena, basi ujue kabisa bado uko kwenye chama hicho cha giza, chama cha waenda jehanamu. Kwa hiyo ningekuomba kabisa, mahali popote ulipo, ni vizuri ukajitambua, ni uzuri ukajua kabisa, ili uweze kufahamu au kufanya maamuzi ya uhakika kwenye jambo lolote. Ni vizuri kuwa na uhakika wa kile unachokifanya. Ni vizuri kuhakikisha kwamba kweli mimi nipo kwenye huu ufalme wa nuru au nipo kwenye ufalme wa giza. Na kama ni maamuzi yako basi kukaa kwenye ufalme wa giza, basi umeamua mwenyewe. Lakini kama ni uamuzi wako kukaa kwenye ufalme huu wa nuru, basi unakuwa umeamua mwenyewe. Lakini vizuri kuhakikisha kabisa ya kwamba jina lako lipo kwenye chama cha nuru. Bwana Yesu asifiwe sana. Napenda kusoma kitabu cha Petro wa kwanza, kitabu cha Mtume Petro mlango ule wa kwanza, Petro wa kwanza mlango wa pili mstari huu wa 10. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Waraka wa kwanza wa Petro mlango wa pili mstari wa 10, Biblia inasema, ninyi mlikuwa kwanza si taifa, bali sasa ni taifa la Mungu. Mliokuwa hamkupata rehema, bali sasa mmepata rehema. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Rehema ni neno rahisi tu unaweza kulitumia kama kuhurumiwa, ni huruma. Huruma maana yake kama ulikuwa una jambo ambalo linakusibu au kuna mahali ambapo ulikuwa umekataliwa, haukuwa na sifa za kustahili, lakini huruma ikapita, alafu ukawa unastahili. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa wale watu ambao wamepitia gerezani wanajua kuna kipindi cha msamaha ambao hule ni kama huruma. Huruma ya rais inaweza kupita mahali ambapo unajua kabisa ulikuwa uko kifungoni na kifungo chako kingekupasa utumikie kwa muda fulani, lakini huruma za kiongozi zinapita, unakuwa unahesabiwa kwamba uko huru. Kwa hiyo rehema ni sehemu, ni sawa na kusema huruma, umerehemiwa, umehurumiwa. Kwa hiyo maana yake wewe mara wa kwanza ni kwamba sisi unajua tukitafakari kwa habari ya taifa la Mungu, tunajua kabisa ya kwamba Mungu alikuwa na taifa lake ambalo lilikuwa linajulikana na liko mpaka sasa hivi, taifa la Israeli, wana wa Israeli, kuanzia uzao ule wa Ibrahim, akaja Isaka na Yakobo na wale wana wake 12 na kuendelea kwao makabila haya yote. Hilo ndio lilikuwa linaitwa taifa la Mungu. Sisi hatukuwemo humo, hatukuwa sehemu ya hilo taifa la Mungu. Mimi ambaye ni Mtanzania, mimi ambaye nafikiri ni asili yangu sio ya watu wale wa Israeli, mwanzoni sikuwepo huko, lakini kwa damu ya Yesu Kristo tumepata rehema.
Yes.
Tumepata huruma ya kuhurumiwa, kuwa katika ufalme huu, kuwa katika taifa hili la Mungu.
Amina. Amen. Amen. Oh yes.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa tafsiri nyingine ni kama Mungu angeendelea kuwa na taifa lake lile, manake Ndiye ambalo angeliridhisha ufalme wa Mungu.
Amen. Yes.
Maanake kama ingekuwa ni sisi, ingekuwa sisi sio watu wa kukubaliwa kwenda mbinguni tena. Lakini kwa damu ya Yesu Kristo tunaweza kukubaliwa tena kufika mbinguni.
Yes. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ndio maana kwamba unakumbuka kabisa hata amri, sheria na taratibu ambazo Mungu alikuwa amempa Musa ilikuwa ni kusaidia wana wa Israeli, ule taifa lake lisichafuke, likae sawa.
Amen. Oh, yes.
Sheria zile zote hazikuwa sheria kwa ajili ya mataifa mengine. Ilikuwa ni taifa la Israeli limepewa kanuni, limepewa amri, lisimkosee Mungu ili liendelee kuwa safi, ili baadaye angefanya jambo ambalo alikuwa amelikusudia kulifanya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
La kuwakomboa na kuwapa baadaye uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo Yesu Kristo amekuja kwa damu yake. Sisi ambao wa makabila mengine, Wachaga, Wamasai, Wanyisanzu na makabila mengine 20 na kitu ya Tanzania na nchi nyingine tofauti na Israeli, tulikuwa hapo kwanza hatukuwa taifa la Mungu.
Yes.
Hatukuweko taifa la Mungu.
Yes.
Lakini kwa huruma, kwa upendo, kwa sababu sisi pia ni kazi ya Mungu, tumeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Mungu alitumia Yesu Kristo kutupa kibali hichi, kutupa huruma hii na kutukubali kwamba tuingie na sisi tuwe kama wana wa Israeli. Iwapo kama utakubali, basi tufanyike taifa. Kwa hiyo taifa hili la sasa hivi la taifa la Mungu ni tofauti sana na taifa lile la awali. Maanake kama wana wa Israeli pia wao wenyewe, hata kama ni kwa damu ni wana wa Israeli, wana wa Yakobo, wana wa Ibrahim, wa Isaka, kwa kibiolojia, kama hawatamkubali Yesu Kristo kama Bwana Mwokozi wa maisha yao, basi manake hawatakuwepo kwenye taifa hili.
Yes.
Lakini hata na sisi pia, iwapo hatutakubali hii rehema ya kukubaliwa sisi ambao tulikuwa hatukubaliwi kuwa taifa la Mungu, ukamkataa Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ukakataa, manake umechagua kutokuwa taifa la Mungu.
Yes.
Kwa hiyo manake siku hiyo hata kupa kile ambacho amekikusudia taifa lake lipokee. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tunajua ndiyo kampeni hii Mungu anaifanya ya kueneza ufalme wake. Kwa hiyo kila ambaye anampenda anaingia kwenye ufalme wake. Kila ambaye anampenda anaingia katika rehema, anakubali kuhurumiwa huku, anakubali msamaha huu, anachukua hatua ya kuja kupokea ule msamaha wa dhambi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kuna hatua za wewe kuja kupata hizi rehema.
Yes.
Unajua amesema kila anayekuja kwake hatamtupa. Amesema amekuja kukomboa na kukiokoa kile kilichopotea.
Yes.
Kwa hiyo ni hatua ya wewe kuamua kuja kwake.
Yes.
Lakini vitu vyote ameshakiviweka tayari. Vitu vyote Yesu Kristo alishavitangaza ya kwamba vyote amevimaliza. Milango iko wazi.
Yes.
Ni wewe tu kuamua sasa kusema, Bwana, mimi nimekuja, nimeamini ya kwamba ulichofanya ni kwa ajili yangu, na mimi ninautamani kuwa mwana wako, napenda kuwa sehemu ya taifa lako, na ninapenda ili baadaye ni urithi ufalme wa mbinguni. Kwa hiyo ninakuja Bwana, unayakabidhi maisha yako, unapata tiketi ya kwenda mbinguni ambayo ni wokovu, kuoshwa kwa damu ya Yesu Kristo, ili unakuwa safi, unazifua nguo zako. Haleluya.
Amen.
Bwana, Biblia inatuambia lazima tuzifue nguo. Kuna kufua nguo kwa damu ya Yesu Kristo, maana kusafisha matendo yetu.
Oh, yes. Amen.
Kusafisha, maana kule hawaingii yeyote yule ambaye ana dhambi, anayo dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na mimi nakwambia ndio kusudi la Mungu. Kuna watu walikuwa wanauliza sana, ni kwa nini kama Mungu anatupenda, mbona alipoona tumekosa, mbona asimharibu shetani, mbona asiue dhambi? Lakini ni kwa sababu aliandaa huu mpango. Kama kweli wewe unaichukia dhambi, Mungu amekupa neema hii ya kuikataa na kuja kwenye taifa hili, kumkubali Yesu Kristo kama Bwana Mwokozi wa maisha yako, unaingia kwake. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na nguvu ya dhambi na dhambi haina nguvu kwako. Ukimkubali Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, maana yake dhambi haina nguvu kwako.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa sababu tulimchagua shetani, Mungu hakuweza kuingilia hayo makubaliano. Maana ni kama vile umekubaliana na mtu, ulikuwa unatembea na mtu, lakini mwisho wa siku ukasema, mimi sikutaki wewe, ninamtaka huyu. Yesu, yani Mungu asingeweza asingekuwa vizuri sana kumpiga yule ambaye umekubaliana naye, lakini katika ile kawaida anaweka uwanja wazi, ili wewe uweze kusema nilikochagua huko sio sahihi, ninataka kwenda njia nyingine. Manake umkatae shetani alafu mkubali Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Yes. Amen.
Ndivyo kama mahusiano yalivyo katika ulimwengu wetu wa kawaida. Unaweza kuwa na rafiki huyu, lakini rafiki yule kafika mahali akakukana, lakini sio sababu ya wewe kupigana na yule kule alikokwenda. Ulikuwa na mchumba huyu, mchumba amekukataa, ameenda kwa mchumba mwingine, sio wewe sasa kupigana na yule mchumba. Wewe weka mambo sawa, achague mwenyewe.
Yes.
Kama ameamua kwenda kwa huyo basi aende, lakini kama anaamua kuja kwako basi amkatae yule alafu aje kwako.
Amen. Amen.
Ndivyo hivyo hivyo na kwa Mungu pia.
Amen. Yes.
Kama unampenda Mungu basi mkatae shetani. Sio amuondoe shetani alafu useme sina uchaguzi tena kwa sababu wewe uko peke yako basi ninakuja kwako. Hapana. Vita, mambo haya yanatakiwa kwayo na usawa. Pawe na usawa.
Yes. Amen.
Manake wewe umwambie kabisa ninakukataa shetani. Sio kwa sababu haupo, ninakuchukia kwa sababu ya mambo yako uliyofanya kwangu, na mimi nimeamua kumkubali Mungu.
Yes. Yes.
Awepo yeye umkatae, au kuna wengine wanamkataa Mungu, hiyo ni sawa, ni uhuru. Mungu ametupa maisha ya uchaguzi, kuchagua kile unachokitaka.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ukichagua kile unachokitaka, kama unataka nuru basi njoo kwa Yesu Kristo. Kama unataka shetani basi endelea kuishi maisha hayo hayo ya dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kama hujamkiri Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, wewe manake uko kwenye ufalme wa giza. Kwa sababu imani huja kwa kukiri. Lazima ukiri. Kukiri maana yake kusema wazi kwamba unamkataa huyu, unamchagua huyu. Maana ni lazima na shetani aelewe. Lazima na shetani afahamu kabisa ya kwamba wewe umemkataa wazi.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lazima ajue kwamba wewe umemkataa wazi.
Amen.
Lakini kama hajajua kwamba umemkataa wazi, manake ataendelea kukufuata na kuyafuatia maisha yako.
Amen.
Mkatae shetani hadharani.
Oh yes.
Mkatae shetani hadharani.
Amen.
Kuna mambo mengi shetani anaweza kukudanganya nayo. Mwisho wa siku ukashangaa umeingia kwenye hilo kongwa. Amekubebesha mizigo mizito. Unafikiri ni kawaida ya maisha. Maanake mizigo hiyo ni kukuchelewesha wewe, ni kukamata wewe usiendelee kumfuata Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ninyi ambao mlikuwa kwanza si taifa, bali sasa tumekuwa taifa. Mlikuwa hamkupata rehema, lakini sasa tumehurumiwa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yesu ameweka milango yote wazi. Ni wewe kuamua sasa kusema Bwana, mimi nakuja kwako. Ni wewe kuchagua kusema Bwana, mimi namkataa huyu shetani na ninaanza maisha mahusiano mapya na wewe.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unajua kama shetani asingekuwepo usingekuwa na uchaguzi. Maana ni kama vile nataka Mungu akupende tu kwa sababu shetani hayupo. Uje kwa Mungu tu kwa sababu shetani hayupo. Shetani acha abaki hapo hapo. Na Mungu awepo pia hapo.
Yes.
Wewe mwenyewe ufanye uamuzi ya kwamba ni nani unamtaka kati hawa wawili. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo Mungu ndicho alikuwa anakusudia. Kama alikuwepo wote wawili ukamchagua mmoja, anategemea maamuzi yako sasa kumkataa huyo na kumfuata yeye. Haleluya.
Amen.
Biblia inatuambia hapo mwanzo Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake wa pekee, ili kila amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Oh yes.
Kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Amen.
Kwa hiyo Mungu ameandaa fursa ya wewe kuamua kurudi ili usipotee.
Yes.
Mungu ameamua kufungua mlango. Usiseme kwamba mlango ulikuwa umefungwa, sijaweza kurudi kwako. Usiseme kwamba Mungu amekuwa mbali na wewe kiasi kwamba haukusikia habari hizi kwamba mlango uko wazi na unatangaziwa sasa urudi kama mwana mpotevu, urudi kwa baba yako. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Katika Yohana 3:16 anatuambia wazi, Mungu anakupenda, ndiyo maana akamtoa mwanawe wa pekee Yesu Kristo, ili pale unapomwamini Unapomwamini, maanake unapoamini mambo yake yote aliyoyafanya duniani kwa ajili yako, mafundisho aliyoyatoa duniani, mateso aliyoyapata duniani, ujue kwamba yalikuwa ni kwa sababu yako. Damu yake aliyoitoa ni kwa sababu ya kukusafisha wewe ili uweze kuurithi ufalme wa mbinguni.
Oh yes.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unajua ni kwa sababu gani watu wengi hawafahamu mpango wa Mungu kwa mwanadamu? Lakini nikwambie ni kwa sababu hapakuwa na damu inayoweza kusafisha dhambi. Hakuna damu, hakuna kitu chochote duniani kilichokuwa kina uwezo wa kufuta dhambi za mtu, kuondoa dhambi ya mtu ili mtu afae tena mbele za Mungu. Ilikuwa ni kwa damu ya Yesu Kristo peke yake. Manake alitumia damu ya mafahali, alitumia mambo mengi sana. Mungu aliamua mpaka vitisho, aliamua kuua watu kwa gharika, aliamua wakati mwingine anachoma watu kwa kutumia moto. Alikuwa anafanya hivyo. Akaweka sheria, alikuwa anaweka sheria, akasema ngoja nichague taifa langu. Maanake alivyokuwa anafanya kuchoma kama alivyochoma Sodoma na Gomora, alivyofanya kama kipindi kile cha gharika, maana gharika ilikuwa ni kwa dunia nzima. Baada ya kuona haifai, Mungu alifika mahali akasema ngoja nichague taifa langu mwenyewe, niachane na wanadamu hawa, nitachagua taifa langu mwenyewe. Kwa hiyo akachagua taifa ambalo wakafikiri kwamba hilo nalo litakuwa linamtukuza Mungu, lakini likashindwa pia. Akaliwekea amri, wakifikiri kwamba zile amri wataziogopa, watamtii Mungu, lakini amri nazo zikashindwa. Akaleta utaratibu wa jinsi ya kusamehewa dhambi zao, akawekea torati zile, utaratibu zile wa namna ya kwenda mbele za Mungu, ambapo pakawekwa na hekalu duniani ambapo watu walikuwa wanakwenda na sadaka zao ziweze kusamehe dhambi zao. Sehemu hiyo ilikuwa ni hatari sana, maana hata kuhani kama hajakaa vizuri alikuwa anaweza kufa. Sehemu ya matakatifu pa matakatifu palikuwa na sanduku la agano, maana kule kuna ahadi zote za Mungu. Kwa hiyo ulikuwa unaenda, lazima uende ukiwa msafi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo haikuweza hata kwa kuhani, ilikuwa akikaa vibaya anakufa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu aliona sasa nitafanyaje, maana wanadamu ninawapenda, nitafanyaje ili waje kwangu? Lakini anaposema hivyo ujue kabisa hana uhusiano na dhambi, hana upendo na shetani, hana na uhusiano na shetani. Shetani alishamuudhi na kumfukuza mbinguni, hawezi kumrudisha huyu mwenye mwanzilishi wa dhambi. Kwa hiyo alikuwa amepanga sasa, nitafanyaje ili nifike mahali hili taifa hawa wanadamu niwaokoe. Akasema nitafanya njia moja tu, nitatafuta namna ambavyo kila mtu atakapopita pale dhambi zake sasa zitasamehewa, na akiishi maisha yale matakatifu, basi nitamhamisha duniani, nitampeleka katika nchi mpya na mbingu mpya ambayo nimeiandaa.
Yes.
Kwa hiyo Mungu akawa ameandaa mbingu mpya na nchi mpya kwa ajili ya wale wote ambao wanakubali kumfuata yeye. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo Mungu akasema, ndio maana nakwambia hii habari ya mbingu mpya na nchi mpya haikuweko huko mwanzo, wala habari ya jehanamu haikuweko huko mwanzo, haikuwepo. Yesu Kristo ndio amekuja nayo kusema kwamba patakuwa na jehanamu ambapo dhambi itahukumiwa milele na milele. Hapata kuweko na dhambi tena, maana Mungu hapendi kuendelea kuona dhambi. Kwa hiyo huyu mwanzilishi wa dhambi na wale wote watendao dhambi wameandaliwa sehemu moja, kwa jehanamu. Ninakwambia, unaweza kufikiri dhambi haiwezi kumaliziwa, lakini kuna moto umeandaliwa maalum ya kuwachoma wale wanaofanya dhambi na kuiangamiza dhambi milele. Huko kwenye ule mji mtakatifu hapata kuweko na dhambi tena. Ndio itakuwa mwisho wa kuisikia dhambi. Haya mambo tunayoyaona duniani ambayo ni ajabu, wanadamu wamefanya, utafikiri wamelishwa sijui vitu gani vya ajabu, ninakwambia hatutaviona tena. Kwa hiyo kama na wewe unapenda kuwa mmoja wao, ingia kwenye upendo huu. Tazama jinsi Mungu alivyokupenda hata akamtoa mwana wake wa pekee, ili unapomwamini usipotee, bali uwe na uzima wa milele. Kwa hiyo dhambi Mungu ataimaliza, haitakaa ionekane tena. Na ndio maana akasema hata dunia hii imewekwa tayari kwa ajili ya moto. Hii mbingu na nchi hizi tunazoziona sasa hivi, maana mbingu za sasa na nchi za sasa na zenyewe hazitasalia, nazo zitachomwa pia. Na wenye dhambi nao watachomwa pia. Shetani nao watachomwa pia. Mauti na kuzimu vitu vitakuwa huko huko. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana mauti na kuzimu, kuzimu ni mahali ambapo wanakaa hawa waasi kabla hajafika jehanamu. Shetani ndipo anapokaa kabla hajapelekwa jehanamu, huko kuzimu. Kwa hiyo mauti na kuzimu nazo zitachomwa.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo moto ndio kitu cha pekee chenye nguvu cha kuharibu kitu. Nataka nikwambie, moto ndio kitu cha pekee kinachoweza kuharibu kitu. Na ndio maana Mungu ameweka moto. Moto huo wa jehanamu unawaka miaka yote, maanake hata iruhusu itoke huko dhambi tena. Kwa hiyo wale wote waliokubali kuoshwa kwa damu ya mwana kondoo wataenda katika hizo mbingu mpya na nchi mpya ambao Yesu Kristo anasema anaenda kuandalia makao. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo ni vizuri kukubali jioni ya leo kwamba Yesu Kristo yale yote aliyoyafanya ukayakubali. Na nakwambia wazi, Yesu Kristo pekee ndiyo mwokozi wa ulimwengu.
Amen.
Yesu Kristo pekee, maana huyu ni mwana wa Mungu. Kuna watu wafahamu kwa nini Mungu amesema mwana wa Mungu. Ni mwana wa Mungu. Ningeweza kuambia jinsi ambavyo amezaliwa. Ukiangalia historia ya kuzaliwa kwa Yesu, hakuna mtu yote duniani aliyezaliwa kwa mfumo ule.
Yes.
Ndiyo maana Maria anaitwa Bikira Maria mpaka sasa hivi, kwa sababu ya jinsi alivyokuwa na mtoto tumboni mwake, lakini bado ni bikira. Usisahau, ndio maana wanashikilia hivyo, ni kwa sababu ya hilo hali ya tukio la tofauti.
Yes.
Tukio hilo la tofauti ndio maana watu wanaita Bikira Maria. Sio kwamba mpaka leo ni bikira, hapana. Lakini yeye kwa namna ambavyo si kawaida kwa mwanadamu kuwa mjamzito wakati akiwa bikira.
Yes.
Ninaweza kutumia neno hilo, pengine linaweza kuwa ngumu kwa watu wengine, lakini naomba niseme kwa sababu ni asili ya kibinadamu.
Yes.
Kwa hiyo ndiyo maana uwezo wa Yesu kuchukuliwa mimba ni tofauti, ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Na ndiyo maana Yusufu baba yake aliamua anataka kumkimbia Mariamu kwa siri, kwa sababu hakuwa anahusika na ule ujauzito. Mungu ndiye ambaye alianza kumwambia kwamba usimkimbie, kwa kumtuma malaika wake kumjia Yusufu kwa ndoto. Kwa hiyo hayo mambo ni tofauti sana, hakuna mwanadamu yote anayezaliwa kwa mfumo huo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na mambo mengine naweza kuambia, mambo mengine mengi naweza kuambia. Kwa hiyo kwa maana rahisi ni kwamba hapakuweko na namna yoyote ambapo Mungu angeweza kutusafisha, maana vitu vya duniani vilikosa uwezo wa kutusafisha dhambi. Ndio maana Yesu Mungu akaamua akazaliwa yeye. Unajua, unapoamini kwamba Mungu ana uwezo, basi amini hata yale mambo ambayo hayaingia akilini mwako. Maana kama Mungu ana uwezo, maana anaweza kufanya tofauti na jinsi ambavyo hata akili zako zinaweza zikapokea hayo maarifa. Maana kuna watu wanafikiri kwamba Mungu amewezaje kuzaliwa, basi kulikuwa hakuna Mungu duniani. Mungu ni mweza wa yote, yuko popote, anajua yote, hakuna kinachomshinda yeye.
Oh, yes.
Unless kama Mungu unayemwamini ni Mungu asiyeweza, lakini Mungu nakwambia ni Mungu anayeweza.
Amen.
Anaweza kaishi mbinguni na kaa kwenye tumbo la Mariamu.
Yes.
Anaweza kaishi mbinguni lakini yuko pia kwenye tumbo la Mariamu kama mwanadamu kweli. Kwa hiyo ilikuwa ni kwa sababu hiyo ili atengeneze damu ambayo inaweza kutusafisha sisi tukawa viumbe vipya tena.
Yes.
Tukasamehewa dhambi zetu tena.
Amen.
Ile hali ya Adamu wa kale ilikuwa ndani yetu ikaondolewa tena.
Amen.
Ndiyo maana Yesu Kristo akazaliwa.
Yes.
Ili atusafishe, maana hakuna mwanadamu mwingine yote, hakuna kiumbe chochote kile duniani. Hata tungesema kuna damu ya mwanadamu ingeweza kusafisha, haiwezi. Maana damu ya mwanadamu ndiyo ilikuwa imetenda dhambi. Kwa hiyo tulikuwa tunatumia damu za wanyama kama ng'ombe, kwamba kidogo hawa hawakutenda dhambi ili tusafishe, lakini haikuwezekana. Damu ya Yesu Kristo ikawekwa tayari kwa ajili yetu.
Oh yes.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo ndiyo maana kwa sisi tulikuwa hatujapata rehema, Mungu ametufungulia upana huo ili na sisi pia tuitwe wana wa Mungu, tukae katika taifa hili la Israeli katika imani tuende mbinguni.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo Mungu akusaidie sana unapofanya maamuzi haya. Mungu amekupa neema ya kusikia neno hili ili uweze kujifikiria, ukafanye maamuzi, ujue kwamba Yesu Kristo anakuita. Anasema kila mtu amwaminie awe na uzima wa milele katika yeye. Anasema katika Yohana 3:14 kwamba kama vile Musa alivyomuinua yule nyoka jangwani, vivyo hivyo mwana wa Adamu hana budi kuinuliwa, ili kila mtu amwaminie awe na uzima wa milele katika yeye.
Yes.
Kila mtu anayemwamini Yesu Kristo. Nakwambia wazi, hakuna njia, hakuna namna yote mtu anaweza kufika mbinguni isipokuwa kwa Yesu Kristo. Yesu Kristo pekee ndiyo njia, alitangaza wazi. Lakini Yesu Kristo alisema pia panatokea manabii wa uongo ambao wanaweza kupindisha ukweli huu ya kwamba Yesu Kristo Ama kuna njia nyingine tofauti ya Yesu Kristo. Hakuna nabii yeyote aliyetabiriwa baada ya Yesu Kristo, wala mtume yeyote aliyetabiriwa, ama mchungaji ambaye au yote anaweza kujiita Kristo tofauti ya Kristo huyu ambaye anaweza kuwa njia ya kweli na uzima, isipokuwa Yesu Kristo tu. Alituyafia maovu yetu, alipigwa kwa sababu ya dhambi zetu, manake akailipa deni yetu. Haleluya! Kwa hiyo hakuna mwingine, hakuna aliyetabiriwa. Ukisoma kwenye Biblia hakuna nabii mwingine isipokuwa manabii wa uongo tu ndio wametabiriwa kuweko baada ya Yesu, ambao watajaribu kuipindisha kweli hii. Kwa hiyo yeyote anayesema Yesu Kristo sio Bwana, huyo ni nabii wa uongo. Anayesema Yesu Kristo sio njia, kweli na uzima, huyo ni nabii wa uongo, ambaye Yesu Kristo amesema watatokea makristo wa uongo, watatokea manabii wa uongo. Na hao pia amesema watapata watu, maana watawadanganya kwa sababu wana tekniki ya kuongea, wana namna ya kusema ili watu waweze kuwafuata. Nataka nikwambie jioni ya leo, usiwasikilize. Yesu Kristo pekee ndiyo njia, kweli na uzima. Na Yesu, na kila mtu anayekuja anayemfuata Yesu lazima akiri na kumwamini yale yote aliyofanya hapa msalabani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo umepata rehema, umepata neema, Mungu amekukubali.
Amen.
Ni vizuri kuipokea rehema hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu ametupa neema. Nataka nikushirikishe jioni ya leo neema hii. Mungu ametupa kibali, nataka nikushirikishe jioni ya leo kibali hichi ili uyakabidhi maisha yako kwa Yesu Kristo. Maisha yetu ya sasa hayana garantii ya kwamba ni lazima utaishi mpaka siku fulani. Kwa ni vizuri ukawa tayari wakati wote. Vitu vya maisha yasikudanganye, marafiki wasikudanganye, hali yako ya maisha isikudanganye, shida zako zisikudanganye, pia changamoto za maisha zisikudanganye kwamba unatakiwa ufanye kitu fulani kwanza. Kuna watu wanafikiri lazima mpaka wakiwa wazee au wakiwa hawana fedha au wakiwa wa aina fulani ndio wakimbilie kwa Mungu. Kwa nini unakuja na Mungu ukiwa na mahitaji tu? Kwa nini utakuja kwa Mungu ukiwa umeshazeeka? Kwa nini unakuja kwa Mungu ukiwa umeshaharibu mambo? Ni vema mkimbilie sasa hivi ili maisha yako yalindwe na yajengwe katika Yesu Kristo. Kwa iwapo unakubali hili jambo ambalo Yesu Kristo amelifanya msalabani, unajali upendo huu wa Mungu hata akamtuma mwana Yesu Kristo aje kutukomboa, popote pale ulipo unaweza ukanyanyua mkono wako ukafuata sala hii pamoja na mimi, kwa kumaanisha kabisa, naja mbele zako, nimelisikia neno lako, nami nimeamini ya kwamba ulikuja kukitafuta kile kilichopotea, na mimi ni mmoja wao, ya kwamba e Bwana, nimeziacha njia ya kweli, nimeiacha njia ya kweli na kufuata giza, nimeacha nuru nikaifuata giza, lakini nakuja mbele zako Bwana, ninakiri ya kwamba ninakupenda wewe na maisha yangu nayapenda yaongozwe na wewe.
Naja mbele zako, nimelisikia neno lako, nami nimeamini ya kwamba ulikuja kuvitafuta kile kilichopotea, na mimi ni mmoja wao, ya kwamba ee Bwana, nimeziacha njia ya kweli, nimeiacha njia ya kweli na kufuata giza, nimeacha nuru, nimefuata giza, lakini nimekuja mbele zako Bwana, ninakiri ya kwamba ninakupenda wewe, na maisha yangu nayapenda yaongozwe nawe.
Ninaomba Bwana unisamehe dhambi zangu zote, matendo yangu yote, mambo yangu yote niliyoyafanya tangu kuzaliwa kwangu mpaka hivi leo.
Ninaomba Bwana unisamehe dhambi zangu zote, matendo yangu yote, mambo yangu yote ninayoyafanya tangu kuzaliwa kwangu mpaka hivi leo.
Naomba Bwana unisamehe.
Naomba Bwana unisamehe, naomba ufute dhambi zangu kwa damu ya mwanao Yesu Kristo, unisafishe ili maisha yangu yawe mikononi mwako, yatakaswe na damu yako Bwana.
Naomba ufute dhambi zangu kwa damu ya mwanao Yesu Kristo. Unisafishe kabisa ili maisha yangu yawe mikononi mwako, yatakaswe na damu yako Bwana. Safisha dhambi zangu Bwana.
Safisha dhambi zangu Bwana, futa jina langu e Bwana kwenye kitabu cha shetani, kitabu cha kuzimu, kitabu cha mapepo, kitabu cha wachawi, popote pale jina langu likopelekwa, ili kwamba jina langu
Futa jina langu e Bwana kwenye kitabu cha shetani, kitabu cha kuzimu, kitabu cha mapepo, kitabu cha wachawi, popote pale ambapo jina langu limepelekwa, ili kwamba jina langu lionekane liko katika kitabu cha kuzimu.
lionekane lipo kwenye kitabu cha kuzimu.
Futa e Bwana, futa jina langu, futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu.
Futa e Bwana, futa jina langu, futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu.
Andika jina langu e Bwana kwenye kitabu chako, kitabu cha uzima chenye mihuri saba.
Andika jina langu e Bwana kwenye kitabu chako, kitabu cha uzima chenye mihuri saba.
Ninaomba Bwana jina Langu liandike huko.
Ninaomba Bwana Jina langu liandike huko.
Ninaomba pia, e Bwana, unitakase, unipe nguvu ya kukufuata.
Ninaomba pia Bwana, unitakase, unipe Ya kukufuata.
Shetani, ninakukataa na kazi zako zote na mambo yako yote.
Shetani, ninakukataa na kazi zako zote Na mambo yako yote.
Ninajitoa kwa Yesu leo.
Najitoa kwa Yesu.
E Bwana, unishike mkono.
E Bwana, nishike.
Nami nimemkataa shetani Ambatana na wewe, Najiambatanisha na wewe maisha yangu yote.
Nami namkataa shetani. Najiambatana na wewe. Najiambatanisha na wewe.